Wiki hii katika Maisha na Afya. Nini suluhisho la wataalamu wa afya kuondoka katika nchi zao za asili? Watoto 800,000 wanaweza kuokolewa maisha kama wakipata maziwa kutoka kifuani kwa mama. Jamii inaathirika kwa kiasi gani kutokana na ugonjwa wa homa ya ini? Hii ni Maisha na Afya ya VOA Swahili. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Utafiti uliochapishwa katika jarida la matibabu la Global Health la Uingereza ulibaini kuwa Afrika ina wahudumu wa afya chini ya wawili, wakiwemo madaktari, wauguzi pamoja na wakunga kwa kila watu 1,000. Shirika la Afya Duniani WHO linapendekeza angalau wahudumu wanne wa afya kwa kila watu 1,000 katika kutoa huduma muhimu za afya na kuzifikia huduma za afya kwa wote. Wataalamu hao wanasema kwamba kuondoka kwa wataalamu wa afya kwa sehemu ni jambo la kulaumiwa kwa baadhi ya wafanyakazi wa afya wanasafiri kimasomo nje ya nchi na hawarudi tena katika nchi zao asilia. Nchini Zimbabwe, nchi ambayo inashuhudia tatizo hili la madaktari kuondoka nchini humo. Mwaka huu WHO iliiweka nchi hiyo ya kusini mwa Afrika katika orodha ya mataifa yenye uwiano wa chini wa madaktari pamoja na wauguzi na wakunga wanaotoa huduma kwa wagonjwa. Serikali nchini humo inapambana sana kuwazuia wataalamu wa afya kuondoka, ikijaribu pia kuziimarisha hospitali kwa kuweka vifaa bora. Columbus Mahunga kutoka Harare, Zimbabwe, ametutumia ripoti hii ambayo inasimuliwa hapa na Kenneth Bwire wa VOA Swahili.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema Afrika itakuwa na upungufu wa wahudumu wa afya milioni 5.3 ifikapo mwaka 2030 ikiwa uhamiaji wa sasa kwenda nchi za nje ya bara hilo hautadhibitiwa. Kutoka kwa wafanyakazi hao kuna athiri malengo ya afya na kuongeza mzigo kwa wafanyakazi waliobaki, WHO inasema.
We need to address this.
Tunahitaji kushughulikia hili kwa kupanua fursa za kuajiri wafanyakazi wa afya. Tunahitaji kuwapa wafanyakazi wa afya mazingira mazuri ya kufanya kazi ili waweze kutumia ujuzi wao kutoa huduma kwa manufaa ya watu na kwa kufanya hivyo kuwahifadhi katika nchi zetu hapa Afrika.
Zimbabwe ni miongoni mwa nchi zinazoshindwa kuwaweka wahudumu wa afya. WHO mwaka huu iliongeza Zimbabwe katika orodha ya mataifa. WHO mwaka huu iliongeza Zimbabwe katika orodha ya mataifa yenye uwiano mdogo wa madaktari, wauguzi na wakunga kwa wagonjwa. Wahudumu wa afya wanataja mazingira duni ya kazi na ukosefu wa dawa na vifaa vya kisasa kama sababu za kuondoka. Dr. Paul anaondoka Zimbabwe kwenda Canada. Anataka kutambuliwa tu kama Dr. Paul kwa sababu binafsi za faragha.
Ninaondoka kwa sababu ninataka kuboresha maisha yangu, nataka kuboresha kazi yangu, nataka kupata ujuzi ambao siwezi kuupata katika nchi hii. Muhimu zaidi, nataka kupata maisha na maisha ambayo ni mazuri kwa familia yangu.
Wahudumu wa afya nchini Zimbabwe wamekuwa wakigoma mara kadhaa, lakini hakuna mengi yamebadilika. Serikali inasema kuwa inafahamu hali hiyo na kwamba inajaribu kuziwezesha hospitali kuwahifadhi wafanyakazi. Miongoni mwa hatua ilizochukua ni ununuzi wa magari ya wagonjwa 12 ya hewa.
So when you give them this,
Kwa hivyo ina maana kwamba wana sababu ya kubaki. Chochote wanachokimbia kufanya katika sehemu nyingine za ulimwengu kinapatikana nyumbani. Kwa hivyo wataweza kufanya utaalamu wao na kufurahia taaluma yao hapa nyumbani.
their profession here at home.
Ikiwa hatua hizo zitatosha kubaki na wataalamu wa matibabu kama Dr. Paul bado kuonekana.
Maisha na Afya inazungumza na mmoja wa madaktari barani Afrika, Dr. Theophilus Wangata, ambaye anaanza kuelezea miongoni mwa sababu zinazowafanya madaktari barani humo kuondoka na nini suluhisho la suala hili.
Hali hiyo yasababishwa na vitu nyingi kama kwa mfano kutafuta ile hela ambayo ni zaidi ya hela ambayo ungepata kwa nchi yako, ile inaitwa greener pastures. Na wengine wanapata scholarship ama wanapata ile education opportunities, wanaenda ughaibuni kwa sababu walikuwa Mara ya kwanza walienda kwa sababu walipata shule ya udaktari na wakaendelea huko huko na wakaendelea kufanya kazi huko. Na mara nyingi pia ni kwa sababu wanataka more career opportunities, yani waweze kupata ile growth, yani kuendeleza ki career wise. Kwa mfano kuna zile area za udaktari ambazo hazipatikani kwa urahisi katika Afrika kama cosmetic surgery ama stem cell transplant na vitu kama hizo.
Nini suluhisho la hili ili kwamba kila mgonjwa awe na muda au haki bora ya kuzungumza na mhudumu wa afya na kuweza kupatiwa huduma inayostahiki?
Suluhisho ni kwanza ile opportunities ya upande wa education, yani masomo iwe inapewa kipaumbele ili madaktari wasiwe wanaenda ughaibuni kutafuta shule ya kujiendeleza zaidi kimasomo. Na pia inafaa serikali ama serikali za Afrika ziweze kupea kipaumbele upande wa afya, yani ile inaitwa budgetary allocation upande wa afya, ili hospitali ziwe na madaktari wa kutosha, walipwe pesa mzuri, nurses pia wawe na katika hiyo hospitali, vifaa za kusaidia kupima wagonjwa na madawa, ili situation iwe kuwa they are comfortable, yani madaktari wako sawa, hawana ile hali ya kufikiria kuwa wanafaa watoke katika nchi yao waende ughaibuni.
Wewe ni mmoja kati ya madaktari pengine wachache ambao wamesoma udaktari na kuamua kubaki katika nchi zao za asili. Nipatie siri ya wewe kufanya hivyo.
Asante sana Mkamiti. Mimi nimeamua nikae hapa hapa Kenya, na ni kwa sababu nimejitafutia ile hali ya kunawiri ki career wise, yani kujiendeleza katika udaktari, na nimekuwa innovative. Sijui jina ya innovation ni nini kwa Kiswahili, lakini nimejaribu kutafuta mbinu za kufanya kazi bila kutafuta hali ya kwenda ughaibuni. Na nikienda ughaibuni ninaenda tu kule kama ni Marekani ama Germany ama Australia, naenda kusafiri na kujua wanafanya kazi vipi ya kutibu wagonjwa, na ninarudi ninaendelea na kazi zangu kama kawaida hapa nchini Kenya.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya ya VOA Swahili. Wiki ya uhamasishaji umuhimu wa mama kumnyonyesha mtoto inasherekewa kila mwaka duniani kote kuanzia Agosti mosi hadi 7. Mataifa mbalimbali kupitia taasisi za afya pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali katika maeneo yao huandaa matukio yanayobeba ujumbe muhimu kujaribu kutimiza malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa kwa kuchukua hatua juu ya afya ya mama pamoja na mtoto. Khadija Riami anaisimulia ripoti hii.
Kampeni ya ulimwengu inalenga kuongeza mwamko katika jamii kuhusu umuhimu wa maziwa ya mama na faida zake kwa mtoto. Kila mwanamke ana haki ya kufanya maamuzi yake juu ya unyonyeshaji mtoto, lakini kina mama duniani ni vyema waelimishwe juu ya faida za kiafya kuhusiana na maziwa ya mama. Shirika la Afya Duniani WHO linasema mama anatakiwa kuanza kumnyonyesha mtoto maziwa yake mara anapojifungua na kuendelea kufanya hivyo hadi mtoto anapotimiza umri wa miaka 2. Suala hili linasisitizwa kwa kuwatumia wakunga ambao wanatoa elimu kwa kina mama na jamii kwa ujumla kuhusu muda na umuhimu wa maziwa ya mama. Victoria Kiruai kutoka hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam nchini Tanzania anaelezea.
Zoezi la unyonyeshaji linaanza ndani ya lile lisaa limoja. Mtoto anapozaliwa tu huwa tunamweka ngozi, tunaita ngozi kwa ngozi. Yaani mtoto anazaliwa alafu tunamweka kwenye kifua cha mama, na hapo hapo mtoto anaweza akasogea mwenyewe kwenye ziwa au tukamsaidia pia akasogea kwenye ziwa. Kwa maana tunasisitiza zoezi la unyonyeshaji lianze ndani ya saa moja La kuzaliwa mtoto. Kwa nini linaanza ndani ya saa moja la kuzaliwa kwa mtoto? Tunasema yale maziwa ya kwanza tunaita golden milk, yani maziwa dhahabu, maziwa muhimu. Wengine wanaita maziwa ya manjano, wengine wanaita maziwa mazito, lakini ni maziwa mazuri kwa afya ya mtoto. Kwa hiyo mtoto ndani ya saa moja tunawasisitiza wamama na tunawashauri wamama hata wakiwa bado kliniki kwamba mama, mtoto wako tunaomba aanze kunyonya ndani ya saa moja. Kwa hiyo manesi watakusaidia, lakini na wewe mwenyewe utakuwa na ufahamu.
Mama anaweza kumnyonyesha mtoto wakati wowote na mahali popote ambako ni salama kwa mtoto. Mama anapokuwa safarini anaweza kunyonyesha mtoto, kwani inakuwa ni faraja kwa mtoto ambaye utaratibu wake wa siku kupata lishe unakuwa umeingiliwa kati na safari. Lakini kwa kina mama ambao wanaishi katika kambi za wakimbizi huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali inakuwa tofauti. Rachel Kavugo ni mama wa watoto mapacha, anasema anapenda sana kuwanyonyesha watoto wake ili wapate afya bora, lakini kutokana na uhaba wa chakula kwenye eneo analoishi inakuwa vigumu kufuata masharti ya wataalamu wa afya yanayoelezea umuhimu kwa mtoto kunyonyeshwa maziwa ya mama.
Huko anyonyesha niko na mapasa. Mwingine kwa hii kote, mwingine kwa hii. Maziba yote mbili iko nje. Undajikuta iko akunyonya unasikia kizunguzungu, make bote bambili bakisha nyonya unasikia kizunguzungu unaweza anguka. Paka mtoto akisha make bakisha kosa maziba munani mule ndani huku kunani huku kuna katika vidonda. Unashikuta kusha katika vidonda. Njo vile nikaona hapana, mbona mimi njo niko najiua. Nikabatosha kumaziba.
WHO inasema unyonyeshaji maziwa mama unaweza kuokoa maisha ya watoto zaidi ya 820,000 kila mwaka miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Kauli mbiu ya mwaka huu ni fanya kazi na kumnyonyesha mtoto, ambapo msisitizo mkubwa ni kwa kina mama ambao wanafanya kazi, hivyo inawalazimu wawe na muda wa kunyonyesha watoto wao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Simon Sonya Sanane ni muuguzi katika hospitali ya taifa Muhimbili. Amekuja hapa kupata chanjo ya homa ya ini. Anasema kulingana na kazi anayofanya inamweka hatarini kuambukizwa ugonjwa huo.
Wakati wa kumhudumia mgonjwa ambaye tayari ana hepatitis, unaweza ukajichoma labda pengine sindano kwa bahati mbaya bila kujua, kwa hiyo ukawa kwenye hatari ya kupata, kwa sababu hepatitis inaambukizwa kwa njia ya kimiminika, kwa mfano damu, uteute, mate, unaweza ukapata.
Shirika la Afya Duniani linaeleza kuwa homa ya ini aina B na C ndio zinazoambukiza zaidi, huku maambukizi mapya yakifikia watu 8,000 kila siku. Eva Uiso ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa chakula na magonjwa ya ini katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Anasema ni muhimu kuhakikisha wahudumu wa afya wanalindwa, kwani ndio askari wa mbele katika kutetea afya za watu wengine.
Na kama hawatakuwa na maambukizi, basi tunawashauri wapate chanjo ili waweze kuwa na kinga na tatizo hili, kwa sababu tunaamini pia wahudumu wa afya sisi tuko mstari wa mbele katika kuwahudumia wagonjwa. Kwa hiyo ni kundi ambalo pia liko katika hatarishi ya kupata maambukizi ya ugonjwa huu. Lakini pia tulilenga wanafunzi, madaktari, manesi ambao wapo wanazunguka na pia wanakutana na wagonjwa wetu hawa, na wenyewe pia wanakuwa kwenye uhatarishi.
Shaibu Isa anaugua ugonjwa wa homa ya ini kwa miaka 6 sasa. Aligundua kuwa ana hepatitis B baada ya kifo cha mdogo wake. Anasema kutokana na ukweli kwamba dalili za homa ya ini hazionekani katika hatua za awali na zinapotokea basi tayari ugonjwa unakuwa katika hatua mbaya, ipo haja ya kuongeza uelewa zaidi kwa jamii.
Kunalo hili tatizo, lakini pia halionyeshi dalili. Hivyo watu wanao wajibu wa kupima, kupata chanjo na kupata matibabu ya awali kabla hawajafika hatua ya kupata saratani ambayo inaitwa cirrhosis cancer, lakini pia ini kushindwa kufanya kazi na kuvimba kwa ini.
Maambukizi ya watoto wachanga husababisha hepatitis kwa muda mrefu kwa takriban asilimia 95, na ndio maana Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasisitiza utolewaji wa chanjo kwa watoto wachanga na wale walio na umri chini ya miaka 5. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.